Afya ya akili ni ile hali ya kuweza kupambana na changamoto zozote za katika maisha. Sawa, kwa ile hali ya kuweza kufikiria vyema na kuweza kupambanua jambo lolote ambalo linatokea katika maisha. Yanaathiri jinsi unavyofikiria, yanaathiri hisia zako na pia yanaathiri tabia. Kwa hiyo kuna magonjwa mengi ya afya ya akili au magonjwa ya akili. Mfano ni kama depression au sonona, huwa zinasababisha mtu anapokumbana na hali mbalimbali za kimaisha. Mtu anapopata msongo wa mawazo alafu anashindwa kujua jinsi gani ya kukabiliana navyo. Na depression ina dalili mbalimbali. Unaweza ukajikuta hata wewe mwenyewe ushakaa kwenye una symptom au dalili moja hapo labda au ishakutokea au labda haikufika kabisa kwenye depression. Na mfano dalili za depression, mfano wake ni kukosa hamu ya kufanya vitu ulivyokuwa unavipenda. Na unakuta saa zingine inatokea ghafla tu, na saa zingine inaweza ikawa haina sababu, lakini ghafla labda ulikuwa unapenda kujumuika na wenzako, unakuwa hutaki tena kwenda kwenye circles, hutaki tena kwenda kwenye jumuiya. Ni vitu vya kawaida tu ambavyo vinatokea, ambavyo huwa ni katika jamii ndo mtu unakuwa unavitenga navyo. Dalili nyingine ni hali ya kukosa usingizi au kulala kupita kiasi. Zote ni dalili ambao unakuta ulikuwa unapata usingizi vizuri tu, unalala zako masaa 7 hadi 8, ghafla unakuwa haulali tena, au mwili unachoka, yani unakuwa wewe unataka kulala tu. Hiyo pia ni dalili ya depression. Alafu baadaye sasa ndio unakuja kupata dalili zingine kubwa hizo, kujiona hauna thamani, kujitenga na watu na hadi kutaka kujiua. Au visababishi vya depression ni vitu vingi, kuanzia maisha ya kawaida kwenye familia ya wewe na mume wako na watoto, masuala ya kiuchumi. Achana na depression, ni ugonjwa gani mwingine? Ugonjwa gani wa akili mwingine? Kurukwa na akili au ugonjwa wa kuchanganyikiwa. Sasa kuchanganyikiwa ni nini au dalili zake ni zipi? Ni ile hali ambayo inaharibu fikra za mtu, ambapo inaenda hadi kuinterfere na tabia zake. Mfano, kwenye fikra unakuta kuna muda unakuwa unasikia sauti ambazo watu wengine hawazisikii. Sawa? Na hizo sauti unakuta labda zinakuambia ufanye kitu fulani, ndio hizo unakuta mtu anakuambia nilikuwa nasikia sauti inaniambia labda nikaue, au sauti ilikuwa inaniambia nakimbia. Kwa shangaa mtu anakimbia, lakini ukimuuliza ni kwa sababu gani unakimbia, anakuambia amesikia sauti, lakini watu wengine pembeni unakuta hawazisikii hizo sauti. Na pia huwa zinaanza kidogo kidogo. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kuna muda inaweza ikatokea labda leo, ukashangaa kuna baada ya labda siku 2 3 ikajirudia, ikawa mara nyingi nyingi. Kwa zinakuwa ni dalili za awali. Ukiachana na kusikia, kuna muda unakuwa unaona vitu ambavyo watu wengine hawavioni, huwa inatokea. Sawa. Na kuna muda ambao unaona kitu, kwa mfano unaona haya ni maji, lakini wewe unakitafsiri kiaina nyingine, unaona labda ni kama box. Hizo zote ni dalili za kuchanganyikiwa. Au unakuwa unahisi kuna watu wana nia mbaya na wewe. Hii tunaipata sana katika jamii yetu. Unakuwa unahisi mtu fulani anataka anidhuru au anitoe roho, lakini kiuhalisia watu pembeni ukiwauliza, kwani huyu anamfahamu fulani? Hata kama anamfahamu, ashawahi kufanya kitu chochote kilichopelekea mtu kumdhania na nia mbaya na yeye? Jibu ni hapana. Lakini wewe imani na nafsi yako moyoni inakwambia kuna mtu anataka kudhuru. Na kwa wamama sasa specifically, tunajua kwamba kuna vitu ambavyo huwa vinasababisha mtu anaweza kupata hizo dalili. Saa zingine hasa hasa wakati wa ujauzito, ambazo zinakuja baada ya kujifungua ndani ya muda mfupi, ambazo ni kama wiki 4 za kwanza au siku 40 zile, mtu anaweza kupata hizo dalili, japokuwa huwa zinatibika tu, inakuwa haina shida, utatumia tu dawa tu zinatibika. Kwa hiyo ukiachana na depression sasa na mambo ya kuchanganyikiwa, ugonjwa mwingine ambao akili ambao mtu anaweza kupata, kuna mihimili miwili, muhimili wa kuwa na sonona sana au depression sana, na muhimili ya kuwa na furaha, inakuwa ni kama kinyume cha depression, inakuwa ni furaha iliyopitiliza. Kwa unakuta mtu ana hizo zote mbili, au inaweza kutokea moja wapo. Na huu ugonjwa wa bipolar, kwenye hiyo furaha iliyopitiliza unakuta kikawaida, unakuta furaha yako tunaijua ile kikawaida, kama utacheka, kama mtu akiongea kitu cha kuchekesha au kufurahisha, Lakini ghafla tu unaanza kuwa na furaha iliyopitiliza ya bila sababu yoyote. Kwa hiyo unakuta utakuwa na ile furaha kubwa sana, na hata mtu akikuuliza bana, una furaha leo sana, sababu nini? Unakuta mwenyewe hujui. Sawa. Kwa hiyo pia inaendana na kuwa na hasira ya bila sababu ya msingi. Tunajua kikawaida kila mtu ana hasira ya kawaida, lakini unashangaa mbona fulani leo amekasirika sana, lakini hajafanyiwa kitu chochote cha kumfanya yeye akasirike. Na pia kuna dalili zingine kama kuongea sana, kuongeza matumizi ya fedha ambapo unakuta bila kitu cha msingi. Mfano, unajua kabisa unaenda sokoni labda inabidi ununue nyanya za 2000, lakini ghafla tu siku hiyo unaanza kupata zile dalili za unaenda sokoni unanunua labda nyanya za 20,000, ambapo nyumbani labda mko watu wawili au na biashara yote, kwa unanunua vitu vingi vingi ghafla tu. Maana hivi vitu vinatokea ghafla, so unakuta akili ndio inaumwa, ni watu pembeni wanaona, hadi kila mtu anaanza kushangaa, hizi nyanya zote unapeleka wapi? Unaenda kuuza? Hapana. Za nini? Napeleka tu nyumbani. Sawa. Na kuanza kupata hisia au imani ambazo unakuta haziko. Unaanza kujiona kwamba wewe ni mtu labda wa thamani, una kipaji kikubwa kuliko watu wenzako. Unaanza kujilinganisha level, tuseme labda mtu anakwambia mimi ni kama Mungu, afu ni ghafla. Hivi vitu vyote vinatokea ghafla, sema vinaanza taratibu taratibu, ndio ugonjwa kama wa bipolar. Na mtu leo unaweza kukuta yuko hivyo, kesho yuko kawaida. Kwa hizi zote ni dalili za ugonjwa wa bipolar. Ugonjwa mwingine, wasi uliopitiliza, kwa Kiingereza unaita anxiety. Kuwa na wasiwasi si ni kawaida jamani, kila mtu ana wasiwasi, lakini changamoto pia inakuja wasiwasi uliopitiliza. Kwa hiyo unakuwa unapata hali ya wasiwasi iliyopitiliza ambayo unakuta inaambatana na dalili zingine, mfano dalili za kimwili, maumivu ya kichwa ambayo hata ukitumia dawa unakuta hamna kitu chochote, kichwa unakuta kiponi, umeenda umepima kila kitu, CT scan, sijui utafanya MRI, vipimo vyote, kichwa kiponi. Mapigo ya moyo yanakuwa yanaenda mbio kuliko kawaida, lakini ukienda ukapima moyo utafanya vipimo vingi, ndio utakwambia mbona moyo wako uko sawa, lakini wewe mwenyewe unasikia mapigo ya moyo yanaenda mbio. Sawa, unashangaa unatoka jasho bila sababu ya msingi. Na hizi dalili zote mara nyingi unakuta zinaambatana, yaani ndio kichwa kinauma, mapigo ya moyo yanaenda mbio, jasho jingi, misuli ya shingo na kichwa unakuta inabana, kila muda unahisi kwamba kuna kitu kibaya kinaweza kikatokea. Hii hali huwa inatokea. Magonjwa mengine jamani, kuna magonjwa yako mengi, ndio maana watu wanasema kwamba ukiwa una ubongo unaweza ukapata changamoto ya akili, si ndio? Kuna magonjwa ya kula yako in two ways. Watu wengine mtu anakula sana, au mtu mwingine hataki kula kabisa, au anakula anajitapisha. Na hayo yote mara nyingi unakuta yanaendana probably na watu kuanza kusema mambo ya watu, hizi body shaming hizi. Watu wanachukuliaga matani, lakini kila mtu anafikiria kivyake. Mwingine unamuita chibonge, kumbe yeye hapendi, linamuumiza. Kwa si lazima ale. Kwa mtu unakuta anakula anaweza jitapisha. Kwa hiyo anashindwa kufanya shughuli zake zingine. Na hasa hasa pia kwa watoto wadogo ambao unakuta hawajapata hizi elimu za kujielewa. Hata kumwambia kwamba hapendi, lakini utaanza tu kuona yani mabadiliko. Mtu anaamua hataki kula, lakini unakuta zinatokea kwa sababu mbalimbali, hizi body shaming ambazo wanazipata sehemu mbalimbali, na wanazipata kuanzia majumbani. Watania watoto wenu vibonge, au wewe bana, wewe chembamba tu wewe. Yaani kuna maneno ambayo ukimwambia hata kuonyesha, lakini unakuta mwenyewe inamuumiza. Sasa kati ya wanaume na wanawake wote tunapata changamoto ya akili, lakini magonjwa yanatofautiana kwenye nani anayapata zaidi. Kwa mfano kama depression, tafiti nyingi zinaonyesha kwamba wanawake wanapata depression sana kuliko wanaume, na sababu ziko ni za msingi tu kwamba mwanamke mara nyingi ndio mama wa familia. Nikisema mama wa familia ina maana ndio kila kitu, yani watoto wote wanamtegemea yeye, mume naye anamtegemea yeye, ndugu anamtegemea yeye, yaani kila kitu, mama ndo kila kitu, ni kama mwamvuli ana umbrella. Lakini pia na miili ya wanawake ilivyotengenezwa na zile hormones, Pia zinasababisha wao wanakuwa kwenye riski ya kupata magonjwa kama depression zaidi na wasiwasi kuliko wanaume. Lakini pia unajua changamoto za uzazi, unaweza ukapata ile depression baada ya kujifungua au wakati ukiwa mjamzito, sio inatokea. Ndio maana mtu mwingine akiwa mjamzito unakuta anapata dalili kama hizo, lakini baada ya muda fulani anarudi kwa normal tu. Kuna ugonjwa mwingine wa akili hamtaki kutuambia. Mbona sijasikia vilevi? Matumizi ya vilevi iliyopitiliza, si ndio? Uraibu au addiction, ambapo vilevi vyote, pombe, sigara, bangi, heroin, sawa. Ukiona kwamba unatumia vilevi vya aina yoyote vinakufanya hadi unakuwa na kiu kali, yani kwamba leo nimekunywa bia lakini kesho lazima nitoe loki ili niweze kuendelea na shughuli, hilo tatizo, si ndio? Unakunywa pombe hadi inapelekea kupata shida za kisheria, unashindwa kutake care familia yako, sawa. Hiyo pia inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo inaingia kwenye changamoto za afya ya akili. Sasa hapo tumeona kwamba ni dalili mbalimbali na aina mbalimbali za magonjwa ambayo mtu anaweza akapata. Kuna magonjwa gani ya akili kwa watoto ambayo tunayafahamu? Nishawahi kusikia usonji au autism, ambao unakuta watoto wadogo ghafla, labda mtoto amekuwa vizuri, alafu baadaye unakuta labda ameweza labda kuanza kusema baadhi ya maneno, ghafla anashindwa kuanza kusema baadhi ya maneno, anakuwa hataki kukaa na wenzake tena, anaanza kujitenga, sawa. Anashindwa kuinteract au kuongea na wenzake vizuri, anakuwa na tabia za kitofauti na watoto wengine. Mfano, saa zingine anakuwa na tabia kama za kujirudia rudia, na wanakuwa labda na hasira pia saa zingine iliyopitiliza kiasi. Mtoto miaka 3 4 anaanza kupata hiyo shida. Hizi dalili mara nyingi wazazi tunasema tu hata akikua ataacha, lakini mara nyingi watu wanaoziona ni wakati wa kwenda shule. Mtu anakuambia mbona mtoto hatulii? Mwalimu mara nyingi ndio anakuwa anakuambia mtoto hatulii, mbona anapiga wenzake tu muda wote. Kwa hiyo hivyo ni mfano wa magonjwa kwa watoto. Kujikojolea kitandani afu ghafla anaanza, hiyo pia zinaweza zikawa ni mojawapo ya magonjwa ya akili kwa watoto. Ukishaanza kuona kwamba unapata dalili hizi, kitu cha kwanza kabisa ambacho tunapenda kushauri ni kwa mfano kama kwenye matumizi ya vilevi, ukaona unashindwa kujicontrol mwenyewe na kuacha matumizi ya vilevi kupita kiasi, ni kwenda kupata ushauri wa kitaalamu. Na ushauri wa kitaalamu unatolewa wapi? Ukiachana na, tunajua sehemu nyingi unatoa ushauri, ukiachana na kanisani, labda msikitini, si ndio? Au kwa watu ambao wana wakubwa zetu. Lakini ushauri wa kitaalamu pia unatolewa hospitalini, ambapo magonjwa haya yote yanaweza katibika kwa njia aina mbili. Njia ya kwanza, kuna njia ya matibabu kwa kutumia dawa. Kwa mfano, watu ambao wanapata sonona au depression, kuna dawa za depression ambazo anatumia kwa muda fulani, zile dalili zinaanza kuondoka moja baada ya nyingine. Na ukiachana sasa matumizi ya dawa, kuna njia nyingine ya maongezi ya kitaalamu au kwa kitaalamu wanaita psychotherapy au therapy, ambazo haya maongezi huwa hutolewa na mwanasaikolojia au therapist, ambapo unakuta yanalenga kubadilisha jinsi mtu anavyofikiria na kuweza kupeleka kuwa kwenye mafikirio ambayo yako positive. Sawa. Na kuna kuaga na sessions ambazo ni mnapangiana kati ya wewe na mwanasaikolojia tiba, naye unakuta kwa ajili ni kitu alichokisomea, anaweza kukuelezea kitaratibu na kimsingi ambayo inaweza ikakusaidia. Na saa zingine unakuta hivi vitu vinaweza vikaenda vyote kwa wakati mmoja. Unakuta ukiwa unapata tiba kwa matumizi ya dawa, lakini kwa muda mwingine unakuta muda huo huo unakuta unapata tiba kwa matumizi ya therapy au maongezi ya nje ya tiba. Unaweza ukaanzia kituo chochote cha afya.
Utakutana na wao, wanajua kama kitu kikiwa juu ya uwezo wake atapeleka kwenye sehemu ambayo wanaweza kuna wataalamu zaidi. Na tukiangalia katika wilaya yetu, sehemu yenyewe ni hospitali ya rufaa ya mkoa Mawenzi na hospitali ya KCMC. Kwa kuwa kuna kitengo kabisa ambapo unakuta ni vitengo vya afya ya akili. Kwa hiyo ukaona wewe au mtoto au jirani au mtu yoyote unapata dalili au changamoto kama hizo, sio vizuri kujifungia ndani. Sawa? Si wanasemaga kwamba ni bora upate kinga mapema, si ndio? Kwa hiyo unakuja, unaweza kaja tu kwenye check up kama kawaida. Maana sio dalili zote mtafanana dalili. Dalili yako wewe inaweza kuwa ni tofauti na ya mwingine, na ugonjwa unapoanza kwako wewe wa akili unaweza kuwa ni tofauti kwa mtu mwingine. Mtu mwingine anaweza kaanza ile kabisa, unaona ile hali ya kueruka, lakini mwingine anaanza kwa dalili za kawaida, kukosa tu appetite, si ndio? Kwa hiyo unakuta mtu anakosa appetite afu zinafuata dalili zingine. Sasa muda huo huo hawezi kulala, si ndio? Anakuwa na mawazo hasi kuhusiana na yeye na maisha yake tu muda wote, anajiona labda anakosa thamani. Kwa hiyo zinakuwa tofauti.